Siwezi kumwacha kweli, mtaongea, ila siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu nampenda. Nampenda sana mume wangu Hasani, na ndio maana nahangaika kila kukicha na mambo haya haya, naojiwa, nafanywaje, nahangaika mimi na dunia, natukanwa, nazalilishwa. Yote haya tu ni mapenzi, yaani yote haya ni mapenzi tu kwangu mimi. Nampenda sana mume wangu.
Okay. Kuna watu wakishakuwa wapweke, wana mawazo mengi, wanateseka na mawazo, stress wenyewe wanaita, wanakuwaga na vitu vya kujituliza. Kuna wanaojiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine kwenye ngono zembe, wengine kunywa pombe, wengine ndo wanatumia tu burudani za kawaida kama miziki, wengine wanasali, wengine wanaswali. Wewe unafanyaje kwa ajili kidogo ya kutuliza mawazo kwa haya unayopitia?
Mimi bwana, mpaka sasa nishakuwa chizi pombe.
Unakunywaga pombe
Yaani hapa yenyewe mnanioje tayari nishavesha.
hapa ulipo?
Eh. Naongea nimejikaza muda mrefu, lakini mimi nakunywa pombe daily na nalewa, yaani nakunywa pombe masaa 24.
Kwa nini sasa?
Ntulize mawazo, kwa nini vipi yani?
Okay.
Yaani mimi nikinywa pombe najifariji. Nakunywa pombe sio kama napenda. Nakunywa pombe, nikinywa pombe nakuwa kama vile nini najifariji kwenye maisha yangu. Si mnanielewa? Yaani mimi ni hivyo, nakunywa pombe niondoe mawazo. Kama ile nyimbo alosema niache nilewe na stress mi. Sasa ukishakuwa na stress unafanyaje? Kunywa pombe stress ziondoke. Ndio hivyo.
Na pombe unakunywa peke yako au ndo kama ile wanasema furaha?
Nakunywa na wenzangu, nakunywa nao. Masalama mtumishi mwenzangu.
Unakunywa na marafiki?
Masalama akiwa mmoja wangu. Tunakunywa pombe kutuliza mawazo kwa sababu Masalama katika swala langu hili kapambana na mimi mwanzo mwisho. Na tunapambana mimi na yeye tangia mwanzo mpaka dakika hii. Kwa hiyo hata nikiwa na mawazo mimi lazima anifariji kwenye hili.
Okay.
Akiwemo na Hadija, japokuwa Hadija mpaka saa hizi ana mawazo kuhusu mamangu mimi.
Tena
Ila mimi namfariji, napenda kumwambia wifi yangu nampenda sana. Asiwe na mawazo yoyote, nampenda vibaya mno. Na ndio maana mpaka dakika hii wifi yangu mimi tunakaa chini, tunalewa wote, tunafanya mambo yetu tukiwa pamoja, tuna enjoy kusema ukweli mpaka dakika hii. Mimi na Hadija, ikiwemo Mama Salama.
Kuna watu wakiangalia mtu anakunywa pombe wenyewe wanakimbilia tu kumjaji huyu mtu mlevi mlevi, hawajui jambo gani analopitia. Hawa watu nawaambiaje?
Kusema ukweli, unaweza kuongea maneno ambayo sio, ukamponda mtu, ukamjadili mtu, ukamnanga pia vile vile kwamba huyu Latifa yupo hivi, huyu ni mlevi, sijui na nini, ila hamna mtu anapenda kunywa pombe bila kusudio lolote lile. Kama unakuwa una malengo yako binafsi, unaweza kufanya kitu chenye malengo, ila isipokuwa wewe unaweza ukanywa pombe kwa sababu aidha una mawazo, una furaha, umeamua labda kugraduate mwenyewe tu ukae uenjoy hivyo. Lakini kuna muda mtu unakunywa pombe sio wewe, ila mawazo ndo anakupelekea kunywa pombe ili ujifariji tu, ni hivyo.
Katika ulevi uko haya, kwa sababu kule kuna kuwaga na vishawishi tena vingi vingine, haijawahi kukuletea tena matatizo mengine mapya?
Pombe mimi haijawahi kuniletea matatizo. Nikinywa pombe nakunywa mimi mwenyewe, sijawahi kupigana na mtu. Tena nikinywa pombe ndo hata ndugu na jamaa wananipenda kutokana nini na wafurahisha.
Unacheza,
Inaweza nikacheza hata mziki mwanzo mwisho, nikaimba, nikafanya furaha zote ambazo unazijua wewe.
kuimba,
Kwa sababu gani? Sinaga kero na mtu. Mimi nikinywa pombe na kunywa mimi mwenyewe kwa mambo yangu mimi mwenyewe binafsi. Sinywi pombe nimkere mtu.
Wimbo gani unapendaga ukishavesha hapo unasema ah, wimbo unanifariji kweli,
Niache nilewe na stress.
niacheni nilewe mwenzenu na stress.
Singeli moja hivi naipenda sana.
Okay, maneno ya mwisho kwa watazamaji hapa ambao wanakuangalia, wengine wanakuonea huruma, wengine wanakucheka, wengine wanakusema vibaya, wengine wanakusema vizuri.
Mimi napenda hivi niseme, kama hajakukuta mambo unaweza kweli ukaninanga, ukanidharau, ukanitoa nishai kwa vyovyote vile unavyojua wewe. Mimi nitarizika. Ila ipo hivi, mimi Tifa Nahangaika yote haya kwa sababu ya mume wangu tu, ila kama hajakukuta unaweza kunidharau, kunikejei, ukaniona kama mimi ni mtu ambaye sifai katika ulimwengu. Ila mimi yote haya nafanya kwa sababu ya mume wangu tu na sina kingine.
Okay, Latifa, kuna mtazamaji wetu mmoja alituma comment, nikaona sio mbaya nije nikusomee. Upo tayari kuisikia?
Naweza nikasikiliza.
Okay, huyu anaitwa Haruni Saidi Abdalla. Yeye anasemaje? Mtangazaji unafanya kazi nzuri sana. Tafadhali mpe salamu zangu Latifa, nampa pole na hongera kwa ushujaa na busara zake. Namwombea Mungu mmewe arudi kwake na yule mchawi azidi kutokomea vijiji vya mbali, asirudi tena mjini. Anaitwa Haruni Saidi Abdalla.
Kusema kweli namshukuru. Tangia nimeanza kufuatilia au tangia nimeanza kuhojiwa katika mitandao, sijawahi kusikia mtu mwenye roho au mwenye ubinadamu kama huyo Haruni. Namshukuru kwa kweli na naomba awe pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho wangu mimi. Anifuatilie, sitokataa. Nafurahi sana kuwa na mtu kama huyo ambaye ananipa faraja mpaka dakika hii. Kwa kweli asante na ninashukuru sana. Naomba nikushukuru kwa hilo. Mpaka nahangaika hadi kwa waganga, nahangaika hivyo ili mradi tu mume wangu arudi kwenye maisha yangu, ili tuweze kuwa pamoja, maisha yetu yaendelee. Ni hivyo tu.
Kuna watu wanakutazama wanasema huyu dada anateseka, lakini mume anaonekana kama hana shukurani. Si bora achane tu na wewe mwanaume.
Siwezi kumwacha. Kweli mtaongea, ila siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu nampenda. Nampenda sana mume wangu Hasani, na ndio maana nahangaika kila kukicha na mambo haya haya. Naojiwa, nafanywaje, nahangaika mimi na dunia, natukanwa, nazalilishwa. Yote haya tu ni mapenzi. Yaani yote haya ni mapenzi tu kwangu mimi. Nampenda sana mume wangu.
Okay. Kuna watu wakishakuwa wapweke, wana mawazo mengi, wanateseka na mawazo, stress wenyewe wanaita, wanakuwaga na vitu vya kujituliza. Kuna wanaojiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine kwenye ngono zembe, wengine kunywa pombe, wengine ndo wanatumia tu burudani za kawaida kama miziki, wengine wanasali, wengine wanaswali. Wewe unafanyaje kwa ajili kidogo ya kutuliza mawazo kwa haya unayopitia?
Mimi bwana mpaka sasa nishakuwa chizi pombe.
Kunywaga pombe
Yaani hapa yenyewe mnanioje tayari nishavesha.
hapa ulipo?
Naongea nimejikaza muda mrefu, lakini mimi nakunywa pombe daily na nalewa, yaani nakunywa pombe masaa 24.
Kwa nini sasa?
Ntulize mawazo, kwa nini vipi yani? Yaani mimi nikinywa pombe najifariji.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.